Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kujibu swali naomba kwanza nianze kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuniamini na kunibadilishia majukumu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuja katika Wizara ya Katiba na Sheria. Ni ahadi yangu kwake Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla kwamba nitatimiza wajibu wangu huo kwa uaminifu, weledi na bidii ya kazi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, mbunge wa Kalambo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo tumekuwa tukisema mara nyingi hapa bungeni, mahakama kwa muda mrefu imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya uhaba na uchakavu wa majengo, hususan kwa mahakama za wilaya na za mwanzo. Maeneo mengi nchini mahakama za mwanzo ni chakavu na majengo ni finyu, hivyo kuhitaji kujengwa upya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili limepewa msukumo wa kipekee kwa kuweka mpango wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya mahakama kwa awamu. Kupitia mpango huo, katika mwaka wa fedha 2016/2020 zilijengwa mahakama za mwanzo Msanzi katika jimbo la Kalambo. Katika mwaka wa 2023/24 mahakama ya wilaya pamoja na mahakama ya mwanzo Kasanga zinajengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mahakama hii ni ya mwaka 1926, ni kongwe vya kutosha na inahitaji kufanyiwa ukarabati mkubwa au kujengwa upya kabisa. Mheshimiwa Spika, ili kukabili hilo, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, tunao mpango mkakati wa kuanza kuzikarabati na kujenga upya mahakama nchini ambazo zina hali mbaya, na kwa mwaka ujao tutakuwa na ukarabati wa mahakama za mwanzo 72. Mheshimiwa Spika, tutawasiliana na Mheshimiwa mbunge na uongozi wa mahakama, especially mtendaji mkuu wa mahakama, ili kuona mahakama yake itaingia katika ukarabati huo kwenye awamu ipi. Nashukuru Mheshimiwa Spika.